Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekubali kugharamia safari ya mashabiki wa Yanga kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa robo fainali ya Klabu Bingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo watasafiri kwa basi kwenda kushuhudia mechi hiyo ya Ijumaa wiki hii. Sasa naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamis Mwinjuma akiwa ameambatana na rais wa Yanga Hersi Said amewaambia waandishi wa habari kwamba wizara imefanya maamuzi haya baada ya Yanga kuiomba sapoti. Anasema asubuhi hii nimeshiriki kuaga wapenzi 48 wa klabu ya Young Africans ambapo wanaanza safari yao leo kwa basi kuelekea Pretoria, Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano wa timu yetu hii dhidi ya Sundowns utakaochezwa Ijumaa Aprili 5. Safari hii itakayowawezesha kuishangilia timu yao mubashara wakiwa uwanjani imegharamiwa kwa 100% na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono kwa vitendo na kutoa ushirikiano kwa uwekezaji binafsi kwenye sekta ya michezo, amesema naibu waziri Mwinjuma. Naibu waziri Mwinjuma Mamwite Mwana FA. Bana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kama bado pia hujapita kwenye mitandao yetu, itakuwa ni poa sana. Uachie comment tuambie unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, itakuwa ni poa sana na tutakuwa umetisha sana. Asante sana, nikutakie pia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Mshana, kunako mitandao yangu ya kijamii. Unaweza pia kunipata pale TikTok, Facebook na Instagram kwa jina hilo tu ambalo ni Ali Mshana. Asante na kwaheri.